BK TV.
Usijali, ni daraja wapitishwa tu, Bwana akuona. Ndugu yangu, sipozimia moyo, Bwana akuona. Ae, usijali mpendwa, usijali, milango ya baraka inafunguliwa kwa sababu yako we, ndugu yangu we. Oh, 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 oh.
BK TV.
Kama kawa kama dawa, mwanangu hapa nakutana na watu wakubwa ambao ulihitaji sana kuwaona. Eh bwana, huyu hapa ni msanii wa gospel ambaye anafanya vizuri sana kama unavyomtambua. Kabla sijaongea ni nani, nafikiri yeye mwenyewe right now atakwenda kujitambulisha na tutakwenda kufahamu ni nani ambao tunakwenda kupiga naye story sasa hivi. Kaka, mambo vipi?
Poa, namshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje? Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kabisa.
Unatambulika kwa jina gani?
Ya mimi kwa majina naitwa Israel Kianga Danieli, au ni majina yangu.
Okay, Israel, wewe unapatikana maeneo gani?
Mimi napatikana Kigoma, wilaya ya Kasulu.
Eh bwana Israel, labda tuende kabisa katika talent yako ambayo uko nayo na kazi unazozifanya. Ya, sasa hivi nakutambua gospel, yani tunaposema gospel kwa mkoa wa Kigoma, sasa hivi umeshika namba 1. Ilikuwaje labda wewe Mkongo ushike namba 1 mkoa wa Kigoma?
Kwanza inatokana na kazi ninazozifanya pia na makusudi ya Mungu kwangu, iko hivyo.
Israel. Ya, nataka uniambie kitu kimoja. Process, yani za wewe, yani zilizofanya wewe ili kwamba sasa hivi usikike kwa mziki, labda unaweza kufanya, yani ulitumia mbinu gani?
Mbinu kubwa nilizozifanya kwanza ni maombi, pia na kumshirikisha Mungu, kumwambia ndoto zangu jinsi zilivyo, na baadhi kidogo ameanza kunionekania.
Okay, tuende katika kazi zako. Sasa hivi kuna ngoma ambayo ina trend sana inaitwa Nasubiri, ambayo ni kazi umefanya vizuri sana na watu wameipokea kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tunapoangalia akaunti yako ya YouTube, ni akaunti ambayo sasa hivi ni naangalia kama miezi 3 au 4 sasa hizi umefungulia, imefunguliwa kama mwezi wa 4. Labda ilikuwaje, una boost na kitu gani ngoma zako ziweze kufanya vizuri zaidi?
Hamna, hakuna kuboost, ni jinsi gani ya kushare tu kwa watu. Ya, na watu wakipenda kazi, mmoja akipenda na anamtumia mwingine linki ya vitu kama hivyo. Ni hali nyingine ambayo Mungu ameitengeneza tu kwetu.
Okay, inakuwaje labda unapoposti kitu alafu kifanye, yani unakuta kitu labda kinafanya siku moja kinakuwa tayari na K10 au K5, inakuwaje kitu kama hicho?
Ya, ni usambazaji tu wa linki kwa watu, pia na jinsi gani Mungu ameshafanya kitu kingine kwa watu tu. Serious Gospel kifanya kitu wanakichukulia vizuri vizuri sana, kwa sababu tunafanya vitu ambavyo vimekaa kaa kiwalali kimungu sana.
Okay, tunaposema Israel tunazungumzia gospel moja ambayo inaitwa Serious. Ya, ilikuwaje labda kuanzisha Serious Gospel?
Swala nzima la kuanzisha Serious Gospel ni maono ambayo niliyapata, ambayo nilikuwa katika maombi yangu mimi na Mungu ya siri. So Mungu akawa amenionyesha, nilikuwa niko mtu pale nyumbani Mwasenga pale.
Ilikuwa maeneo gani?
Ya Mungu akawa amenionyesha, bwana, unatakiwa fanye 1 2 3 kazi za Mungu, ya vitu kama hivyo. Nikawa nimeanza kuimba, nilianzisha mimi mwenyewe. Kwa watu wakaanza kupenda ninavyofanya, wakaanza kuja kujiunga na mimi moja kwa moja, tukaanza kufanya kazi.
Okay, mbali na hiyo nimekuona katika kazi mbalimbali kabla hujaanza hujatengeneza Serious. Labda ilikuwaje mpaka labda utoke kule na uanzishe Serious?
Mimi sijatoka sana na nimeshatoka kidogo, lakini Serious ni kundi ambalo liko tofauti sana na kundi zingine. Nafikiri kwamba hayo ni masuala ya inbox. Ni masuala ya inbox ya.
Na inboxing. Lakini kuna watu wanasema kuwa kuna vitu unatumia kwa kuboost channel yako.
Sio kweli, sio kweli.
Sio kweli kabisa.
Sio kweli.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu ameshafanya kitu, kishafanya kunaweza kupinga.
Sasa hivi Israel, wewe ni msanii ambao unasikika kwa kiwango cha juu sana, ambao unaimba nyimbo za gospel na zinafanya vizuri sana. Ila kuna jambo moja ambalo tunahitaji kufahamu hivi. Wewe kama Israel, tunapozungumzia Serious ni group, Au ni kitu ambacho labda wewe ndo brand nzima? Tunaposema tu Israel ndo tunaona brand nzima ya Serious.
Serious ni group, na pia ukisema Serious umesema Israel.
Okay, watu wanakuchukulia kwa kiwango kikubwa sana cha utunzi kwamba sasa hivi unasaidia hata watu ambao wako nje ya nchi kuwasaidia kwa swala la utunzi. Labda inakuwaje yani ni kitu gani ambacho kimepita kati ili uanze kutoa labda support kwa kuwasaidia hata watu ambao wako nje kwa utunzi?
Ya, mara nyingi sana hizo ndo kazi zangu, huwa nafanya nyimbo huko nchi za mbali. Pia huwa tunawasiliana na watu mbalimbali. Ni masuala tu ya kuongea.
Okay, hivi ni msanii nani ambaye ushawahi kumtungia wimbo?
Ni wasanii wengi tu ila sitaki kusema.
Kama nani?
Siwezi kusema.
I say Israel. Labda kwa haraka haraka unaweza ukatuambia hata fulani. Ni vizuri, sio vibaya, kwani kutungiwa ni nini? Kuna mtu anaandikiwa na labda napotoa mfano hata kwa wasanii wa Bongo, kuna msanii anaweza kawa labda yeye ana talent tu ya kuimba, hawezi kutunga. Kwa hiyo yeye anatungiwa maneno nini kila kitu, anaandikiwa mziki, anaingia studio moja kwa moja anaenda kutoa. Kwa hiyo labda unaweza ukawa umesaidia watu wengi, umasupport, na ni jambo la msingi pia kuongea hata kwenye media kwamba mimi nimemsupport fulani, nimechangia kitu fulani, kitu kama hicho. Sio vibaya yani. Kwa vipi, labda ni nani ambaye umemsupport?
Nafikiri ni kazi nyingi ambazo nazifanya. Pia mara nyingi sana mimi kazi zangu zinatembea. Kwa ukiona nyimbo ambazo zinafanya vizuri Marekani, usizani ni mtu mwingine. Sawa, inawezekana wapo, lakini niulize mimi kwanza, nitakwambia. Ila sitotaka niseme ni akina nani au ni nani ambayo ninamsaidia swala zima la utunzi, hapana.
Okay, Bwana Israel, naomba utuambie basi kitu kimoja. Ulipokuwa kule huja trend kama ulivyo Serious sasa hivi, nini ambacho kipo kati kwenye Serious? Tunataka tuelewe sisi. Serious hili ya mke tu pap na ionekane nafanya vizuri zaidi. Nini ambacho kipo kati?
Kwanza kitu ambacho kiko kati pale, nimekusanya vipaji tofauti tofauti na nyota za watu ziko tofauti tofauti. Pia hata kule nilikokuwa nyota yangu ilikuwa ipo, lakini ilikuwa nahitaji iwe na watu wengine ambao watakuwa wako vizuri kikazi. Ndio maana uliona kule kazi ilikuwa kidogo inaenda, lakini sio sana.
Yeah, right now onyesha kwanza uwezo wako ulionao katika kuimba. Uchukue gita, upige kwanza kidogo tuone mambo yako, kazi yako inavyokwenda. Watu wote, mashabiki wote waweze kuona Serious inafanyeje na Israel inafanyeje kwenye Serious. Yeah, let's go.
Usijali, ni daraja wapitishwa tu, Bwana akuona. Ndugu yangu, sipozimia moyo, Bwana akuona. Ae, usijali mpendwa, usijali, milango ya baraka inafunguliwa kwa sababu yako we, ndugu yangu we. Oh, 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 oh.
Israel, naomba vesi moja yanasubiri. Naomba hata kidogo yanasubiri.
Muda mrefu nahangaika na ili wimbi la shida, najiuliza msaada wangu utatoka wapi? Lakini ndani moyo waniambia msaada wangu katika Bwana. Moyo nakubaliana na wewe moyo, lakini ndani moyo waniambia msaada wangu katika Bwana. Moyo nakubaliana na wewe moyo. Nasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha.
Israel, naomba usimame kwanza.
Nisimame.
Simama kwanza kidogo. Hiyo ni talent yako au kuna mambo umefanya? Unajua kuna watu wengine wanaenda kwa waganga nini, anaimbia Mungu lakini anakwenda kwa waganga. Wewe umefanyeje labda?
Mimi tu niseme sifa kwa Mungu kwa sababu ni makusudi yake mimi kuwa hivi. Siwezi nikajidai au kujisifu kana kwamba nimeenda kwa waganga au kwa watu wengine. Ni Mungu peke yake tu amefanya kitu kama na hichi ndani yangu.
Kwa sauti hiyo ni ya kwako kabisa.
Ya sauti ni ya kwangu kabisa bila chenga.
Unafanya zoezi muda gani na ni vitu gani unatumia kwa zoezi?
Mara nyingi sana huwa ni mzoefu sana, huwa natumia matunda. Ndio yananisaidia sana kulainisha koo, pia mazoezi mengine yanani kufanya naweza ukawa nakimbia barabarani nini ili kutafuta zile pumzi za kuimba, ya jinsi gani ya kupiga soft, jinsi gani ya kupanchi, yani vitu vingi sana.
Ya, vision yako ikoje labda katika mziki wa gospel? Vision yako ikoje?
Vision yangu mimi ni kwamba tu nitangaze injili na kazi ya Bwana isonge mbele. Japokuwa wapo ambao wametangulia katika kazi, lakini na mimi nataka nifike na nipite pale ambako wengine wameishia.
Ni watu wangapi wameokoka kwenye mgongo wako?
Kwenye mgongo wangu ni wengi sana ambao wameshaokoka. Ni wengi sana.
Na ni wangapi wanasema kwamba nyimbo zako wanazikubali sana?
Ni wengi sana, ila sio mimi siwezi nikaokoa mtu. Uwezo wa kuokoa mtu sina kabisa, lakini anayeweza kuokoa mtu ni Mungu peke yake. Kwa ile message ikimfikia na kama ulikuwa ni wakati wake wa yeye kuokoka, anaweza akaokoka.
Yeah, inatokea sasa. Inatokea jambo moja kwamba Serious Gospel mnahitaji mfanye labda kolabo na msanii yeyote yule. Mnataka mtoe labda injili kwa staili hii ya gospel, lakini pia muwape hata watu ambao wanakwenda kwa Bongo Flava. Unataka mix labda mfanye kolabo moja ambayo ni wewe gospel na mtu mwingine ambaye anafanya Bongo Flava. Inawezekana au vipi?
Hiyo haiwezekani na haitowahi kuwezekana.
Kwa nini?
Inategemeana, unajua nuru na giza haviwezi vikaambatana hata siku moja.
Ya, tuliwahi kusikia Christina Shusho alifanya kolabo moja na msanii fulani, na ilikuwa ni kuna jambo moja iliweza kufanyika hivi, ilikuwa ni All Stars ambayo ilifanyika na wakaweza kuchangia wote wa Bongo Flava pamoja na gospel. Ilikuwaje labda wewe ukafanya kitu kama hicho?
Inategemeana na kuamini kwa mtu. Unajua katika swala nzima la imani kila mtu anakuamini kwake na viwango vyake vya kuamini. So hiyo siwezi nikaingilia kabisa.
Okay, Israel, tukiwa tunakuacha kwenye mic, unaweza kuambia nini watazamaji wote na washabiki wako wote kwa ujumla?
Mimi niseme tu nawapenda sana, pia wazidi kutufuatilia sana wana Serious Gospel, pia wa subscribe na kushare channel ya BKTV.
Ebani, si mwingine alikuwa ni Israel ambaye tulikuwa tunapiga naye story. Kama ulivyomuona kipaji chake alikuimbia na kwenda kuona kama wewe ni mtu wa kubarikiwa, nafikiri umepata baraka nyingi sana kutoka kwa Israel. Ebani, si mwingine Nazaruni kutoka Ilala Kasulu mkoa wa Kigoma. Ebani, tulikuwa tunapiga story hapa maeneo haya, maeneo ya Mlole, tulikuwa tunapiga story na Israel, tumepiga mambo mengi sana. Ebani, nimekutana naye ameniambia kwamba anaishi Mwasenga, lakini tumepiga naye story hapa. Alikuwa amekuja kutembelea mahome, tukapiga naye story sana. Ebani, sio mwingine sana, behind of camera tuko na bwana Zixi ambaye ameshika leo skani wa kamera yetu. Ebani, usijali sana, tuko pamoja. Hii ni BK TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment ili uweze kupata kila update ambayo inatokea kwenye BK TV.
BK TV.